الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq. Jana tulisoma hadithi katika babu al-ithari wal muwasa, na leo nitazipitia kwa juu kisha tusome fawaid zinazopatikana katika hadithi hizi mbili, kwa kuwa yatosheleza kuwa katika kikao kilichopita tumeshazieleza hadithi hizi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أصابني الجهد. فأرسل إلى نسائه فلم يجد عندهن شيئا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا رجل يضيفه الليلة يرحمه الله؟ فقام رجل من الأنصار فقال: أنا يا رسول الله. فذهب إلى أهله فقال لامرأته: ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخريه شيئا، أي لا تخبئي وتمنعي عنه شيئا، usimfichie chochote, usimkataze kitu, mpe na kile ambacho kipo. فقالت: والله ما عندي إلا قوت الصبية. قال: فإذا أراد الصبية العشاء فنوميهم وتعالي فأطفئ السراج ونطوي بطوننا الليلة. ففعلت. ثم غدا الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لقد عجب الله عز وجل أو ضحك من فلان وفلانة. فأنزل الله عز وجل: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. والحديث رواه البخاري ومسلم. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم بالمدينة جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية فهم مني وأنا منهم. Hizi hadithi mbili katika kikao kilichopita, walillahi alhamdu wal minna, tulizieleza na tukaahidi kuwa biidhnillahi taala katika kikao chetu cha leo tutaeleza faida zinazopatikana katika hadithi hizi. Min fawaid alhadithain, awalan ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته من الزهد في الدنيا والصبر على الجوع وضيق حال الدنيا. Yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wa nyumba yake katika kuipa mgongo dunia na kusubiria njaa na hali ya dhiki ya kidunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiliwa na mgeni, atumana kwenye nyumba zake zote tisa, hakuna hata nyumba moja kuna chochote ndani, Amna kitu. Kila nyumba aliyoitisha hamna cha kumpa mgeni wake chakula. Na hii ni ya kukuonyesha kuwa siku hiyo au usiku ile katika nyumba zake zote 9 watalala bila ya kula, bimaana watalala kwa njaa, wakiwa na njaa. Kinyume na ilivyo leo, watu wamepiga makamama sana dunia mpaka wakakosa utulivu katika maisha yao ya kinyumbani. Bimaana ikiwa yule bwana hatoleta basi nyumbani hakutakuwa na amani, na ikiwa ataleta kutakuwa na amani. Yani ile ile tabia ya fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun, tabia ambao walikuwa nao nani? Wanafiki. Wakipewa waridhia, utakuwa wewe ni mtu adhimu sana wa maana, na siku hauna basi usikaribie ndani ya nyumba, kwa sababu watu wamekasirika kwa kuwa hauna. Waonaje leo kama mtu ameoa wake wawili ama watatu, kisha siku hiyo moja wakalala na ndaa wote? Ushawahi kuwaza hilo? Ati una wake watatu wote wamelala na ndaa. Subhanallah, Allah yainak, ule mtihani utakaoupata wa ajabu. Mwanzo yale maneno ya nani aliyekutuma utayasikia sana. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nyumba 9 na zote zalala na njaa, na hakuna hata mmoja umesikia ameleta maneno ya malalamishi ya aina yoyote isipokuwa ya Rasulullah, kwangu hakuna kitu, hakuna kitu. Yani hii ndiyo zuhud bimaana alkalima. Hashindwi Mtume sallallahu alaihi wasallam kujaza nyumba zake zikajaa kila anachokitaka katika dunia, wallahi hashindwi. Wala usiwe hunacho, huna kitu katika dunia ukasema mimi nzahid, mpaka ukipate, kisha ndio uwe na zuhudi, ndio utajulikana huyu sasa kweli ana zuhudi na dunia. Na zuhudi haimaanishi kuvaa nguo chafu, kuvaa nguo mchwara mchwara na Allah amekuruzuku, hata si maana yake, si maana ya zuhudi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akikuneemesha apenda kuiona neema yake kwako wewe, lakini uichukulie neema kama ile ndiyo njia ya kukuelekeza wewe katika akhira yako, sio pale ndio ulipofikia. Kwa Mtume sallama alikuwa ni dhirwa, mfano mkubwa kabisa wa mtu aliye na zuhud na hii dunia na watu wa nyumbani mwake. Na wara aliyokuwa nao Mtume sallama pia ni dhirwa. Hakuna chochote katika mambo ya kheri aliyokuwa nao Mtume sallama anayeweza yoyote kufikia, lakini ni mfano kwetu sisi. Hivi kuna tende njiani aiona Mtume sallam, amwambie sahaba, kulha, kula hii tembe moja ya tende, kula tamra, kulha, falaula annani akhsha annaha min as-sadaqa la akaltuha, lau kama sichelei kuwa hii tende ni katika sadaqa ningeila mimi. Angalia tawadhu alikuwa na Mtume sallam njiani okote. Hebu tuulizane, nisba gani, au Kiingereza niseme what percentage itakuwepo kuwa ile tende ni ya sadaka? Hebu mtu aone tende imeanguka hapa nje, kwa asilimia ngapi itakuwa ya sadaka? Chache sana, asilimia chache sana kuwa ni sadaka, labda tuipe asilimia 2, 5, 95 si sadaka hii. Hii inaanguka tu labda njiani mtu ameangusha. Lakini kwa ile asilimia ndogo Mtume sallama akawacha. Usiseme sasa hii harami bwana, mwafanya vitu. Ma had gal lak haram ya akhi. Hakuna mtu anakuambia haramu, wewe unataka kula kula tu. Hakuna mtu anakuambia haram. Lakini watu watafautiana katika daraja za wara na taqwa, watu wako tofauti.
Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakiwa na shaka na jambo hata ndogo pia waachana nalo katika dunia, waachana nalo, yu'awwidhu Allahu khairan minhu. Leo mtu yuwafanya jambo ambalo ana shaka nalo 90%, lakini sijaona mtu akisema haramu bwana, wacha mimi nitumie, atumie tu. Na huyu ndio akimwona huyu wacha nini, anasema wara'an, mimi naona hii kama kuna shubha fulani, akamwambia ghulu sasa, haramu haramu hii si haram, ma had yalak haram, hakuna mtu akwambia ni haram, lakini watu watafautiana. Kuna watu akawacha mubah, kitu mubah akawacha kwa kuogopea sije akaingia kwenye haram. Kwa Mtume sallama alikuwa na zuhud ya hali ya juu sana, na nyote mafahamu katika vita vya Khandaq namna masahaba walipopatwa na dhiki ya njaa mpaka kufikia kufunga mawe katika matumbo yao. Funga mawe ili lile tumbo lifinye. Wajua tumbo kiliwacha hivi halina kitu, litaanza kukoroma kweli kweli. Sasa ukishafunga lile jiwe, angalau lile tumbo laona pale lilipofikia kuna kitu, na kumbe hakuna kitu. Mfahamu, mtu anaweza kufikiria wafunga jiwe kwa nini? Kwa sababu kilifunga lile jiwe, lile tumbo la shikana ili lisikusumbue, kwa sababu ukiliwachilia likiwa liko tupu namna hii litakuudhi. Masahaba waenda kwa Mtume salama, ya Rasulullah, njaa imetupata mpaka tumefunga jiwe. Mtume salama awanyenyulia nguo yake, amefunga mawili. Au funga moja? Mtume salama amefunga mawili. Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hili ndio jambo ambalo leo wengi kati yetu sisi tumefeli kwa kukosekana az-zuhud. Az-zuhud fi dunya. Tumeipiga makamama sana dunia. Ndio kaona mambo mengi yetu hayanyooki. Tuna tamaa sana na dunia. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu yahdiyana. Thaniyan, dhikru manqabatin lil ansar wa hiya al-itharu ala anfusihim. Kutaja katika sifa nzuri, khisal tayyiba waliokuwa nayo ansar, nao ni kutanguliza wenzao juu ya nafsi zao wakati wao ni wahitaji. Wa minhum ar-rajul al-madhkur fi al-hadith wa zawjatuhu, kama huyu bwana aliyetajwa katika hii hadithi na mkewe. Arhamkallah, huyu ni mgeni wa Mtume sallam, kumbe kwake nyumbani hana isipokuwa cha watoto tu, lakini amwambia mkewe walaze watoto, wakishalala watoto lete chakula, kisha zima na taa, wacha mgeni ale. Ni mgeni wa Mtume sallam. Faqad batu hum wa atfaluhum jiya'an itharan li dhayfi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wamelala na njaa mke, bwana na watoto wao kwa ajili ya kumtanguliza mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thalithan, الحث على الإيثار والمواساة ولا سيما في حال شدة الحاجة وقلة ذات اليد. Twahimizwa kuwa na tabia al-ithar walmuwasah. Al-ithar ni kule mtu kumtanguliza mwenzake katika jambo ambalo ye mwenyewe alihitajia, akamtanguliza mwenzake. Walmuwasah ni kule kumkumbuka ndugu yako katika hali ya shida, ukasimama pamoja na yeye kwa msaada, imma wa chakula, imma wa kimali, hata kwa maneno mazuri, haswa ikiwa katika hali ya mtu anapohitajia sana na hana kitu, simama pamoja na yeye. Rabi'an, fadilatu ikrami adh-dhayfi walhathi ala dhalika, fadla ya kumkirimu mgeni na kuhimizwa juu ya hilo. Tizama, Allah subhanahu wa ta'ala aliridhishwa na kitendo alichokifanya huyu bwana na mkewe, Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kufikia kusema laqad ajiba Allahu azza wa jalla au dhahika, Allah azza wa jalla amestaajabu na kitendo alichokifanya huyu bwana, au alicheka kile kitendo alichokifanya. Allah mwenyewe amecheka. Khamisan, jawazu fi'li al-hiyal al-mubaha allati la mahdhura fiha, yajuzu kufanya hila ambazo ni mubah, hazina dhambi ndani yake. Kama kwa mfano huyu bwana kamwambia mkewe zima taa, yule bwana ataona kama huyu bwana yuwala, kumbe hali amwachie yule mgeni ale, kazima taa. Hii ni hila ameitumia, lakini katika jambo la kheri, hakuitumia hila hii katika jambo baya. Leo aweza zima taa ili amnyafure yule mgeni, akishtuka mgeni hakuna kitu. Ah, mbona kinkwendapi? Sijui, labda kumpita paka. Yule samaki alikuwa wapi? Yule paka vipi? Kumbe paka mtu alivuruta pale, akaona ah, mgeni mgeni. Haya pia ndo yale ya wale ambao wageni wakiingia chakula chaondolewa, waja subiri kidogo, subiri kidogo, kumbe chaondolewa, chaondolewa, charegeshwa jikoni. Wako hawa, muona hawako? Hawa pia wako. Chaondolewa, kisha watu wakiti pale wapiga miayo. Leo ukiingia wana watu wapiga miayo, wajifanya hawana kitu. Unkuja sasa, hata sisi pia kidogo kuna matatizo. Subhanallah, yani wasala ila hadha alhad. Baadhi ya watu wamefikia hali kama hii, yani kila mtu akiwa bakhili kama nilivyotaja siku hizi aonekana yeye mwerevu zaidi kuliko wenzake. Yule bakhili ndiyo mwerevu, yule mkarimu ni mjinga. Mizani zimebadilika. In kana fi dhalika maslaha yurja tahqiquha, ikiwa katika hila kama hizo ambazo ni mubaha kuna maslaha ambayo mtu atarajia kuyahakiki, basi aweza kutumia hila kama hizo. Sadisan, ithbatu sifati alajabi lillahi azza wa jalla, kuthibitisha sifa ya kustaajabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadha sifati dhahik, kadhalika sifa ya kicheko. Wahuma sifatani thabitatani lillahi azza wa jalla ala alwajhi alladhi yaliqu bijalalihi subhanahu, na hizi ni sifa mbili zimethubutu kwa Allah azza wa jalla kwa wajhi ambao walingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakufanana katika sifa zake hizi na yeyote katika viumbe wake. Sabian, fadlu al-ash'ariyin قوم أبي موسى الأشعري رضي الله عنه والإشادة بفعلهم في المواساة بينهم رضي الله عنهم. فضل يكبلهيدي الأشعريين واتو وصحابة أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، نتوهميزwa kufanya kama kitendo chao, kwa sababu wanapoishiwa na chakula walikuwa wakikusanya kila walichonacho katika nguo moja kisha wakagawanya. Hiyo ndiyo almuwasaa, kusimama na mwenzako wakati wa shida ukagawanya na yeye zile shida. Awezekana mtu akawa yeye ametoa kidogo, lakini akaondoka na kingi pale, kwa kuwa mwenzake labda kilikuwa kilichobakia kwake ni kingi zaidi, akakusanya huyu kilo 1, huyu kilo 5, huyu kilo 10, huyu kilo 2, huyu kilo 3, kisha zikagawanywa sawa sawa. Subutu, hebu sema leo watu wafanye hivyo. Yani wapi na wapi, yani walikuwa vipi masahaba na leo kuko vipi? Wapi kwa wapi? Wale walikuwa hali tofauti kabisa, na leo hali imebadilika kabisa. Allahu akbar. Yani tizama majumba yetu leo, haswa haya mapya yanayojengwa, lile jiko linavyotengezwa, utasema hapa kutaliwa karamu kila siku na watu wala hoteli daily.
Kila siku in daily basis. Wasikia wanatoka out, jiko kama hili. Ukiangalia jiko lina makabati ya chini, sijui lina makabati ya juu, sijui lina vioo vya wapi, vyombo sijui hii inaitwa dinner set, hiyo itumii isipokuwa kwa mwaka mara moja hiyo. Kuna siku moja inatumika. Sijui kuna seti la nini, kuna vikombe vya hivi, kuna vikombe. Zamani bwana tuna mawe matatu tu. Nyumbani kuna mawe matatu yamechakaa. Lakini jirani waje wala huyu waje wala huyu ingia nyumba hii wala huyu ingia nyumba hii wala. Leo ukienda wasikia watu wanakwenda kununua pizza. Wanakununua pizza. Jiko kubwa hili halitumiki. Watu waliishi chumba kimoja wengi wamomo, unalala hapa unalala pale unalala pale. Leo jumba kubwa kila mmoja na chumba chake, wana dhiki kweli kweli ya watu. Wale waliokuwa wakiketi kwenye chumba kimoja wana raha na saada na furaha katika nyoyo zao, vifua vyao vilikuwa vipana. Leo majumba yamekuwa makubwa, vifua vya dhiki kabisa. Nduguyo haswa hatembelewi isipokuwa kwa taarifa ya kabla. Ndugu yako uliyezaliwa naye ambaye pengine aliishi katika hali hiyo nzuri, kwenda kwake pia akwambia njoo tena, usije na watoto, kama zile kadi za harusi, usilete watoto. Kwa nini? Kwa sababu atamchafulia nyumba yake, atamharibia makochi yake, ana majlis za ghali ameziweka pale. Wewe waniletea watoto wako waje wanichafulia hapa. Allah yarham dhaka zaman. Watu waliishi katika zama Allah akawapa saada. Leo watu wamefunguliwa katika dunia, lakini wengi katika watu waishi katika hali ya dhiki sana. Yatosheleza ule ubakhili dhiki tosha. Wallahu almusta'an. ثامنا جواز تحدث الرجل بمناقب قومه وفضائلهم. يجوز kwa mtu kutaja sifa nzuri na manaqib za watu wake na fadhila zao, wala sio kuwa eti yajivuna. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ndiye aliyepokea hadithi ambayo Mtume sallama aliwasifu watu wa kabila lake, aliwasifu al-Ash'ariyin. Alipokea hadithi ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda, akataja hizi sifa nzuri zilizotajwa za watu wake. Kwa hiyo la ba'sa bidhalika, mtu kupokea na kuzungumza kuhusu manaqib za watu wake tu, isiwe katika njia ya kujifakhiri juu ya wenzake na kuwadharau wengine. Allahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.